Huyu hatuko naye pamoja na mume wake. Mimi mume wangu nikimwambia kitu huwa alikuwa anatii, naye aliacha vyama.
Mm.
Nilipomwambia kuna moja na mbili tatu, kwa naye hakuwa na chama na mimi sikuwa na chama. Nilikuwa nategemea sana atafika siku moja hapa, lakini basi Bwana Yesu asifiwe.
Kweli. Mm. Amen.
Basi akaanza kutangaza kwamba huyu hatuko naye. Yule mwenye speaker akazima nani speaker. Mimi sikujua, wanakuja kuniambia baadaye. Alipoanza kuongea tusema baba of mama of money hatuko wote kwenye chama, akawa amezima nani mic. Kwa akaanza kuongea, watu wengi hawasikii. Lakini bado waliokuwa wamesikia wakasema, we mama wewe ondoka, wakaanza kelele. Wakaanza kelele, lakini sio kwamba wote walikuwa upande wangu.
Mm. Mm.
Wengine walikuwa upande wa kwake, wengine upande wangu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hata pika likataza, mimi nikaamka asubuhi nikamwambia Bwana, nendeni kwa balozi anipe vyombo. Kama hataki kunipa vyombo, niambieni niinue majeshi waanze kupika, tuondoke twende msibani.
Mm.
Uzuri wake mimi na watu niliwaandaa.
Mm.
Nisema mimi nawaambiaga tu kabisa, ambaye yuko upande wangu aondoke.
Safi.
Kwa hiyo wakasema tunapika, mpaka wiki zangu wakasema tunapika, sisi tunapika. Basi akaenda mtoto kumwambia, akasema sisi hatupiki. Kakuta wanakijiji wengine wameshaanza kupika.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo wapendwa.
Mm.
Kwa mimi sikulia. Sikulia, sio kwamba nimeumia, sielewi. Yaani waliponiambia kwamba amekufa, utafikiri mtu alikuja kukumbatia moyo wangu.
Amen. Amen.
Kwa sababu maumivu ambayo nilikuwa napata wakati nauguza tofauti na saizi.
Mm.
Yaani huku moyoni kuko salama. Vile wakati nauguza nilikuwa nawaza mengi, nakuta moyo unafanya papa papa.
Mm.
Lakini saizi yaani utafikiri tu mtu amekumbatia moyo wangu.
Amen.
Sasa nikawa natamani sana hata kule nyumbani tuondoke sasa. Si alikuwa Mluteli, unajua taratibu zao, mara tunakuja siku fulani. Kwa nikasema bado nitarudi nyumbani siku yoyote.
Amen.
Nikamshukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndo hayo wapendwa, tumeenda kule, tumefika, nimeshindwa kulia. Yaani hata kwa uongo nimeshindwa.
Amen.
Nimeshindwa.
Jeshi hilo, jitu.
Kwa wenyewe walivyokuwa wakija na Wanyakyusa, mnaelewa.
Jitu. Eh.
Ni ngumu kutokulia.
Eh. Eh.
Na ni mtu ambaye kwa anafahamika.
Mm.
Wanakuja watu wanalia, lakini nimeshindwa.
Yeah.
Hata nikisema nilie uongo nakuta inashindwa.
Mm.
Kwa ukitaka nilie nianze kuomba. Kwa nikianza kuomba ndio kidogo nilikuwa nalia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa nimeuona uwezo wa Mungu.
Mm.
Hakika nimeuona.
Mm.
Ibada hizi sio bure.
No.
Tumefika makaburini, wanaanza kuzika vile wanafukia. Nikasema pale nitajitahidi kulia. Wapi?
Wapi?
Nilishindwa.
Wapi?
Kwa alikuja mama mmoja akanifinya. Akasema we lilaga, nikasema lilaga uwe linga masosi galimu.
Lia wewe kama machozi yamo.
Yaani wapendwa, nashindwa nimshukuruje Mungu.
Eh. Mm.
Ila namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu.
No.
Hivi saizi nikataka nije kesho, nipanga nije kesho.
Mm.
Sasa nikakuta wanasema kuna wageni wanakuja kesho, wananchi huko.
Mm.
Mimi hata kunishika nikataa kunishika, ila sasa walikuwa wananifinya finya, watu wataenda waje. Nilikuwa na uwezo wa kutembea.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kutembea mimi mwenyewe, kitu chochote nifanye mwenyewe.
Mm.
Lakini sasa nakuta wanakuja, we tukushika, nasema mimi nanyanyuka bwana. Nanyanyuka. Yaani ni uwezo wa Mungu wapendwa, sio mimi, sio mimi.
Amen. Amen.
Sio mimi.
Amen.
Basi tumekwenda kwa namna hiyo, nikataka nije kesho ili nije nishukuru. Sasa wakaniambia sijui kuna wageni wanakuja, nikasema hey, hata kama muda umeenda nije leo kwa sababu watu wengi wataondoka Jumatatu. Jumatatu mimi rasmi naanza ibada kwa sababu nilipokuwa nauguza sikuwa na ndugu, sikuwa na wenyewe wanashindwa kupinga. Kwa sababu wakipinga nawaambia ni nani ambaye alikuja miongoni mwenu? Nani? Hamna. Kwa niache nimalize na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru sana sana kwa michango yenu.
Mm.
Nashukuru, nashukuru sana.
Mm.
Mimi ninachojua zaidi mmeniombea.
Mm.
Moyo kwa kweli uko salama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Nashukuru sana baba, nashukuru, nashukuru sana kwa masomo haya.
Amen. Amen.
Ukimwabudu Mungu atakayejibu yote kama unavyotaka wewe.
Eh.
Kwamba hili somo limenisaidia sana. Ukimwabudu Mungu anayejibu yote unayotaka wewe ni tatizo. Ni kweli niliomba, ni kweli nililia mbele za Mungu, lakini kwa nini imegoma? Mimi sielewi. Sasa kwa nini niendelee kulia? Ila nisingeomba ningelia sana. Mungu awabariki.
Hezekia njoo hapa, simama hapo hapo, simama hapo.